Ni muda mwingi kidogo umepita sijawasalimia rafiki zangu pale Kongo. Wazalendo wale, wazawaza. Ni majukumu mengi tu, ni majukumu mengi, lakini tuko pamoja. Ninaamini Mungu amewapigania na walinda na kazi inasonga mbele. Ninachokipenda sana sana kwa hawa watu bwana ni kwamba wanamtanguliza Mungu mbele. Wanamtanguliza Mungu mbele. Mungu kwanza, au sio? Na ukimtanguliza Mungu unashinda, anakutetea. Mungu sio mwanadamu aseme uongo. Sasa wazawaza bwana, wazalendo hawa. Wao kipaumbele cha kwanza ni Mungu kwanza, alafu silaha begani. Kwa hiyo nafurahi sana, nafurahi sana kwamba kumtanguliza Mungu ni kitendo cha kuonyesha kwamba watu wana imani, wanamjua wanayemtumikia. Na hii vita ni vita ya kimungu, yani ni vita ambayo kuna kusudi la Mungu katika vita hii. Anyway, nimefurahi kwamba habari njema ambazo zimenifikia kwenye mitandao, si ndio? Habari za hawa vijana wazawaza huko kwenye milima ya Milembwe. Kazi imefanyika sawa sawa. Sawa sawa. Kwenye milima ya Milembwe, Bigaragara. Au Bigaragara. Milima ya Milembwe, sio Milembe, Milembwe. Maeneo ya Bigaragara, Katogota. Kule kazi imekwenda vizuri, imekwenda vizuri. Vijana wamechachamaa. Wamechachamaa kama nyuki. Vijana wanachachamaa kama nyuki. Kama nini? Kama nyuki. Wazawaza hawa vijana. Kama nyuki. Kama nyuki. Naomba niwaambie nyinyi vijana, sio kwa nguvu zenu ila mna Mungu. Sio kwa nguvu zenu ila mna Mungu ndani yenu. Sitakumbuka habari za Samsoni eh? Nafikiri Samsoni kuwapiga watu wote hawa Filisti, akapiga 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 akaua maelfu na maelfu. Alikuwa na nguvu zake, kwamba alikuwa na Mungu. Ndio siri hiyo. Kwa na nyie bwana, hii siri mzidi kuitunza vizuri. Nafurahi kwamba mnaijua siri hii. Mnapiga magoti mnamuita Bwana, pa, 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 mnasonga mbele. Mnapiga magoti mnamuita Bwana, pa, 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 pa. Hayo ni maombi hayo. Mnasonga mbele. Kwa hiyo asiyekusanya na Bwana siku zote waga anatawanya, lakini anayekusanya na Bwana anapata. Anayekusanya na Bwana anapata, lakini asiyekusanya na Bwana anatapanya. Lakini nimefurahi kwamba pia mjumbe mmoja amesoma Zaburi 100 mstari 15. Naona wamtumainiao Bwana wao ni kama milima Sayuni. Wamtumainiao Bwana, wamtumainiao Mungu wao ni kama milima Sayuni. Kwa nini unatolewa mfano wa mlima? Unatolewa mfano wa mlima kwa sababu yani Biblia hiyo inautolea mfano mlima Sayuni kwa sababu kwamba mlima Sayuni hata kije anyway, sio Sayuni kama Sayuni tu, milima yote ile, mlima wowote ule. Lakini kwa sababu Biblia iliandikwa katika mazingira yale ya Yerusalemu kule na nini, basi unatolewa mfano mlima Sayuni. Kwa hiyo mlima wowote ule, hata uje upepo, kimbunga na tetemeko, mlima unabaki pale pale. Sasa Biblia inatoa mfano huo kwamba wamtumainiao Bwana wao ni kama milima Sayuni. Unaona? Ambayo haiwezi kutikisika milele na milele. You see? Kwa hiyo kama unatolewa mfano kwamba wewe wazawaza vijana wazalendo, mnapokuwa mnamtumainia Bwana mnalinganishwa na mlima Sayuni, maana yake hata kije kitu gani, hata lije jambo gani, mko imara kwa sababu mna Mungu. Endelea kumshika Mungu. Milima ya Kamanyola kule, Kamanyola, eh? Ni habari njema kwamba kazi inafanyika kweli kweli. Adui anapojaribisha kuwavizia hivi, kuvizia, lakini wanajitahidi kupambana. Kwa hiyo unapomtumainia Mungu, Mungu anafanya kazi.
Ukimtumainia Mungu, Mungu anafanya kazi pamoja na wanaomtumainia, pamoja na wanaomwamini. Unaona? Na vita ya namna hiyo siku zote ni ushindi. Vita ya jinsi hiyo, vita ya namna hiyo ni ushindi. Ni ushindi mkubwa sana. Kwa hiyo nihitimishe tu kwamba niwapongeze sana, niwapongeze sana kwa kusimama imara. Zaidi ya yote kutokumwacha Mungu nyuma. Mkimwacha Mungu nyuma mmekwenda. Mkimwacha Mungu nyuma mmepigwa. Mkimwacha Mungu nyuma mmefeli. Mnapotembea na Mungu, Mungu anakuwa pamoja nanyi. Anasema niite na mimi nitawaitikia. Na sikuwaitikia tu, nitaonyesha mambo makubwa, magumu na ya ajabu msiyojua. Na nasema kwamba mtu mmoja kati yenu atawapiga watu 1000. Mtu mmoja tu anawapiga watu nini? 1000. Maana yake nini? Wanaweza ukajikuta maadui ni wengi, ni wengi mno, ni wengi, wana silaha za kutosha nyingi. Lakini nyinyi mkajikuta mna silaha za kawaida na mko wachache kwa njia moja au nyingine, na mna nguvu za mwili, lakini kwa sababu mna Mungu mkawafyatua maelfu na maelfu ya maadui. Mungu awe pamoja nanyi, tunawaombea. Mungu aibariki Kongo. Amen.